Jaribu kuangalia. Cha ajabu ni kwamba jamaa bado yupo. Huyu hapa jamaa bado ni mzima. Mwamba bado ni mzima aise. Alijikinga na kile kidubwasha pale. Sasa unasikia anakuja kama yote bado hapo nyuma. Hapo inatakiwa kimbia awahi kutoka hapo. Yanakuja kama yote. Mengine yanatokea juu, mengine chini. Yanazidi kuja tena, anakuja nduki. Hajielewi. Yakisikia tu harufu ya damu fresh ni shida. Sasa mwamba inakuwaje? Alafu nako huku bomu imebaki dakika 2. Anasema jamaa tumsubiri. Tafadhali naomba utulie. Kule ni kama jamani kwamba ametoka nje. Inaonekana jamaa yule pale. Amuita Singh. Singh. Mwamba yuko hapa. Anaona kuna helikopta. Dr. Lin anamuita ama mke wake. Zombi yanapasua vioo, yanamhitaji. Mwamba yuko pale. Singh ataweza kutoka hapa? Tafadhali naomba msubiri kwanza. Singh yule pale. Ni huzuni ama ya furaha? Binti ana baki amedua. Inakuwaje tena? Ndege inaondoka, helikopta inaondoka. Mwamba anabaki pale juu. Alafu nyuma mazombi ni kama yote. Dakika zilibaki 2. Mazombi amefanikiwa kufungua mlango. Kubomoa pale mlango ni kwamba anakuja. Sasa mtaalamu atafanya nini? Akabiliane nao ataweza? Nao itakuwaje? Helikopta ile ina yeya. Inaondoka. Mtaalamu huyu hapo anaitwa Singh. Mtaalamu. Huyu ni mpambanaji huyo. Alianza kwa andalia namna hiyo. Hapo mtaalamu tunamuita Singh. Wakati huo ni asubuhi, kunapambazuka. Jua linachomoza. Mtaalamu anapatia vya kwao. Anawapa machenza yao. Hii hapa inaitwa Zayam. Mitamboni ni SPDJ kama kawaida, na dakika huku zinaishiria sekunde. Bwana, ina maana inajipa namna hiyo. Binti aliyatema mdomo namna hii, asiamini kilichotokea. Gorofa lililipuka ise lote. Binti analia.